Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Changamoto ni mafuta. Vituo vingi havina mafuta kulingana na mahitaji ya watu. Huu mji wa Mpanda ni mji mkubwa, sasa unakuta kituo kimoja ndio kinatoa huduma ya mafuta. Ndio changamoto iliyopo sasa. Ushauri labda kwa kule kwenye madepo kule, kwa sababu matajiri wengi wanasema wanaenda kule wana hela, wanataka kuchukua mafuta wanakuta hamna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo, labda serikali ijaribu kuangalia namna gani ya kuweza kutatua hilo tatizo kuanzia kule, na pia labda kwa vituo vingine management labda kucheza na mambo ya stock kuangalia, kwa sababu unatakiwa unapokuwa hapo unaangalia stock yako ya mafuta iko vipi, unatoa taarifa mapema ili wanakupakilia kule gari ili uendane na kasi ya watu.
Wewe nipe kopo, naomba kopo moja.
Yaani kuna kero sasa hivi kuhusu mafuta ya petroli. Sisi wananchi wa Katavi tunaomba mafuta yafunguke, aidha bei kama ni 2000 wauze wafanyabiashara, maana wamebana serikali.
Tunahangaika sana na swala mafuta. Mafuta yameshakuwa adimu. Mafuta yameshakuwa changamoto hapa mkoa wetu wa Katavi. Hakuna kazi inayofanyika zaidi ya mafuta. Tuna bajaji za mikopo ziko hapa. Hizi bajaji tumekopa ili hii kazi ifanyike. Tuna mikopo ambazo tunadaiwa hapa. Hatujafanya kazi yoyote kwa ajili ya mafuta. Mafuta changamoto, tuna madeni. Bado mikataba yetu inasoma, bado tuna familia, kazi hamna. Mafuta siku ya leo mafuta hamna, usumbufu kama unaona huu hapa wote huu kwa ajili ya mafuta. Mafuta changamoto, tunatembea na mafuta na madumu tupate mafuta, lakini mafuta hamna. Serikali iangalie swala hili.
Jina naitwa Riziki Andrea, bodaboda wa Semlo. Serikali tuangalie mafuta, hata ongeze bei iwe 2000 walete. Hizi kazi za kupanga foleni kila siku sisi tunachoka wateja. Tunaomba serikali tusaidie. Hii tuwapoteza muda, mbili tuwapoteza abiria. Yaani mambo hayaendi fresh, familia yetu inalala njaa kila siku kwa ajili ya mafuta. Tunaomba serikali tusaidie jamani.